Nilimwambia tu Sheikh Jongo atoe sana sana, hapana, haje tuwe salamu, aseme kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babangu ambao upande ni mjombangu na mfunguaji rasmi wa busati la Mtoro, Sheikh Hamid Masud Jongo, Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan bin Abbas kiongozi wangu na khalifa wangu, na mashekhe wote mliopo hapa mbele na wanachuoni mliokaa huko na sisi madarueshi. Leo ni siku kubwa sana. Nilikuwa nafuatilia hapa mada, nikawa namtumia message mkurugenzi wangu wa jiji, nikamwambia sikiliza mkurugenzi, zile ratiba zote ulizozipanga baada ya salati al-asr kwangu za vikao, wewe na mea mzivunje, kwa sababu nimetamani kuhudhuria kila siku hapa Mtoro al-asr mwaka huu. Ukiacha mambo ya udiwani, lakini mada hizi zinatugusa wote katika jamii.
Allah Allahu akbar,
Sheikh Abbasi, nikupongeze sana wewe na timu yako ya Mtoro pamoja na Sheikh Abdallah na wote, mnafanya kazi kubwa sana.
Allah Allahu akbar,
Kazi hii mnaofanya nyinyi inahitaji malipo ya akhera na ya kidunia.
Mashaallah.
Mwaka jana au mwaka juzi Sheikh Abbas alikuwa anasafiri. Katika safari zake, unajua Sheikh Abbas naye upande mwingine ni darweshi, anahudhuria maulidi zote za Dar es Salaam na za Tanzania. Nikapata habari Sheikh Abbas amekamatwa na traffic. Yule kijana aliyekuwa naye akanitumia message, bwana Sheikh akakamatwa, nafanya mpango ni muombe traffic uongee naye kwa simu amwachie. Kabla sijamaliza yule Sheikh Abbas kushusha kioo, yule traffic akasema, huyu sio yule jamaa kwenye busati la Mtoro yule?
Ndio. Kweli kweli
Kilichotokea akaambia, mimi baba yangu anafuatilia sana busati la Mtoro, kwa hiyo naomba umsalimie basi nikuachie. Aliachiwa na traffic kwa sababu ya jambo hili, ndio moja wapo ya malipo ya kidunia.
kweli. Allahu akbar, Allahu.
Aliachiwa kwa sababu ya busati la Mtoro. Watu wengi wanafuatilia. Mimi sijapata kosa kufuatilia safari hii, lakini pamoja na vikao nimwambia hapana, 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 nitahudhuria. Nipenda mada ya mirathi, nitakuja hapa na sisi tutakuwa tunachomeka chomeka mada zetu. Umezungumza jambo zuri sana la amani, takuja mtu atazungumza amani, tutazungumza faida za amani. Lakini la mwisho niwaambie, Kariakoo sasa imefunguka. Kariakoo sasa imefunguka, alhamdulillah. Sheikh Abdallah, malalamiko yako imeshaisha, hakuna bodaboda kupaki.